Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Taarifa kubwa ya kisiasa nchini Tanzania ni taarifa kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM kuitisha mkutano mkuu wa dharura siku ya kesho Julai 26 mwaka 2025. Hii ndio taarifa kubwa kweli kweli ambayo hivi sasa ina take headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kuna baadhi ya watu wanajiuliza kwa nini CCM wameitisha mkutano wa dharura ghafla binivu. Ni sababu gani ambayo imepelekea CCM kuweza kuitisha mkutano huu? Tayari sababu imeshatolewa. Makalla ameweza kuitoa sababu halisi ama sababu lengwa ya mkutano huo. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Taarifa kutoka kwa Makalla inaeleza kwamba lengo, nia na madhumuni ya mkutano huu ambao CCM wanakwenda kufanya ni kujadili mabadiliko muhimu ya katiba ya chama. Kwa maana yake CCM kufanya mkutano mkuu kurekebisha katiba ya CCM, ambapo taarifa hiyo imetolewa leo Julai 25 ya mwaka wa 2025 na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Amos Makalla, ambaye amesema mkutano huo ni sehemu ya juhudi za chama katika kuimarisha mfumo wa uongozi na kuongeza uwakilishi wa wanachama kutoka makundi mbalimbali, hususan vijana na wanawake. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ndiyo dhumuni, lengo na nia ya CCM kuitisha mkutano wa dharura. Ikumbukwe tu kwamba mkutano huu utakuwa ni kwa njia ya mtandao. Kwa maana yake wanachama mbalimbali na wajumbe wa CCM kwa mfano mkoa wa Tabora watakutana katika ofisi za wilaya, wengine katika ofisi za mkoa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo. Utakuwa live katika screen, watu waweze kufuatilia kwa ukaribu, na wataruhusiwa kuchangia yale ambayo yanaendelea Dar es Salaam na Dodoma. Kwa maana yake nchi nzima mkutano utakuwa kwa namna hiyo. Wewe maoni yako ni yapi? Ulikuwa ukifahamu haya CCM wanakwenda kubadilisha na kuboresha maeneo ya katiba ya CCM? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.